Karibu sana mwanafamilia ya Uhondo TV. Jina langu ni Fadhili Komba. Israeli yashambulia kituo cha silaha kusini mwa Lebanon. Jeshi la ulinzi la Israel IDF linasema limeshambulia kituo cha kuhifadhi silaha kusini mwa Lebanoni. Jeshi la IDF linasema liliwaona wanachama wa kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Irani wakibeba roketi hadi kwenye kituo hicho katika eneo la Al-Majid siku ya Ijumaa. Dakika chache baadaye jeshi la anga la Israel lilishambulia ghala hilo na kuangamiza wanachama hao wa Hezbollah, inasema katika chapisho kwenye mitandao ya kijamii. Moshi wa tanda baada ya shambulio la anga la Israel kusini mwa Lebanoni. Picha mpya kutoka kusini mwa Lebanoni ambapo shambulio la anga la Israel limesababisha uharibifu wa jengo katika eneo la Haret Saidi huko Sidon. Bado haijajulikana kama kumekuwa na majeruhi wowote. Zaidi ya watu 770 wameuawa nchini Lebanoni tangu kuanza kwa vita, kulingana na Wizara ya Afya ya nchi hiyo. Lakini Iran yaanzisha wimbi la mashambulizi dhidi ya Israel. Kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu kinasema kimezindua wimbi la 48 la mashambulizi dhidi ya Israel, vyombo vya habari vya serikali ya Iran vinaripoti. Shirika la habari la Jamhuri ya Kiislamu linasema kwamba mashambulizi hayo yameanzishwa wakati mmoja na Hezbollah nchini Lebanon.